Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana anayetupa neema ya sisi sote kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Lakini natamani kuzungumza na wewe jambo moja, kwamba kitu kinachosababisha Wakristo wengi wasifanikiwe na wamuone Mungu hawafai, kwa sababu wanaamini katika muujiza, lakini hawaamini kwenye kanuni alizoziweka Mungu. Kwa mfano, anasema asiyetaka kufanya kazi na asile. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 anasema atakayemwabudu Mungu kwa juhudi na maarifa na nguvu na kwa matendo, tena kwa bidii, huyo atabarikiwa mjini, atabarikiwa mashambani. Lakini watu wengi wamekaa katika ujinga, wakitegemea muujiza tu na wala hawataki kufanya kazi, na hawamtafuti Mungu kwa juhudi na hawampendi Mungu kwa moyo wao wote. Sasa kutegemea muujiza na kuacha kufanya kazi ni kujiangamiza wewe mwenyewe, na hilo ambalo ndio litakalotesa kanisa kesho na miaka inayofuata. Mtumishi wa Bwana, imani ni kuwa na uhakika, ni kweli, lakini uhakika ni upi? Unajua, mkulima anaamini akilima katika shamba lake, akilima debe moja atapata dunia 10, lakini imani yake iko katika kulima na Mungu anabariki kazi hiyo. Na tena akasema Bwana anabariki kazi za mikono ya afanyaye kazi. Na katika hayo yote Mungu akiamua kukubariki kwa njia nyingine, ni lazima uwe na juhudi. Basi ni katika Injili, Mungu akutumia katika Injili, ubarikiwe katika hiyo na wala si vinginevyo. Mtumishi wa Bwana, Mungu ni mwema sana ukimwamini kwa matendo. Lakini kitu cha kusikitisha ni masikini wengi wanapenda kula bata na hawapendi kufanya kazi. Ngoja nikwambie, umasikini na furaha haviendani, isipokuwa ukifanya kazi, furaha na fedha ukiwa nazo mfukoni, furaha inadumu. Lakini kujikula bata, kwenda bichi na kwenda maeneo ya starehe wakati huna fedha, huna nyumba, huna maeneo mazuri ambayo yale yanaleta uhalisia wa furaha, ni kujidanganya mwenyewe. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Ni sawasawa nilipokuwa na tafakari kuhusu laana. Wanasema laana ni nguvu za Mungu zinazokufanya usifanikiwe, kwa sababu unakuwa hujamtumikia Mungu vizuri. Na baraka ni nini? Ni baraka ni definition ile ile inayosema baraka ni nguvu za Mungu zinazokufanya ufanikiwe. Sasa ninakuomba uzihitaji baraka kuliko kuzihitaji laana. Usipende kula bata, mtafute Mungu, fanya kazi, utafanikiwa sana. Na ndugu yangu, utakumbuka ninayosema. Jitahidi sana ili utoboe kwenye haya maisha, maana vinginevyo utaanza kutafuta watu wa kuwalaumu. Lakini ukikaa na Mungu vizuri, basi utafanikiwa. Yesu Kristo aliye mbinguni akukamilishe na kukupa imani thabiti yenye matendo. Uwe na siku njema.